Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapendwa watazamaji ambao tunakutana hapa kuweza kuelimishana ilmu za kidua pamoja na visomo mbalimbali pamoja na tiba. Leo nimeibuka hapa na bahari kubwa sana, na bahari yenyewe ni khawasi na faida ya Suratul An'ami. Katika Qur'ani kuna sura inaitwa Suratul An'ami. Hii Suratul An'ami ni sura ambayo yani nikikwambia siri zake au jambo lake kubwa, yani kama unatafuta dua wewe labda una mitihani mikubwa sana, una matatizo makubwa sana, una maadui wamekuzingira wakubwa sana. Hawa maadui wao wanajiona wao kwa kila kitu, wao wana uwezo wa kukufanya lolote. Yani kuna baadhi ya watu duniani yani wamejipa kama vile sifa ya uungu kwamba wanaweza wakafanya jambo lolote. Mtu anakuambia bana, mimi naweza nikafanya jambo lolote na hata ukienda kokote, wewe nenda kokote unapotaka. Sasa au wewe mwenyewe una shida, kazi zako zimekwama, mambo yako yamekwama, mambo yako yamekuwa ni mazito, hayana mwelekeo wa aina yote. Sasa unataka umwombe Mwenyezi Mungu. Watu wanatumia Albadiri. Albadiri pia ni dua, hatusemi kwamba sio dua, ni dua, tena ni dua kubwa, lakini hichi nachokueleza ni zaidi ya Albadiri. Yaani hichi nachokueleza ni zaidi ya Albadiri. Sasa hapa nilikuwa nataka nikuelekeze kitu kimoja. Katika hii sura kuna maajabu makubwa sana. Kwanza katika aya yake kuna aya moja katika hii sura, ukifika hapo katika hiyo aya utakuta zimekutana Allah mbili, yani majina ya Mwenyezi Mungu haya Allah utakuta zimekutana mbili. Napatafuta pale nipaone ili niweze kuambia kwamba hiyo sehemu nimeshapaona. Hiyo sehemu ni aya ya 124 au tuseme 23, 24, 23 hapo. Wa idha jaatuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullahi. Alafu mbele inakuja Allahu a'lam. Kwa hiyo zimekutana Allah mbili, zimekutana Allah mbili, mithla ma utiya rusulullahi wallahu, zimekutana Allah mbili pale. Ndugu yangu, hapo ndo kuna bahari kubwa sana, kuna bahari kubwa sana pale. Ukifika kama una shida yako ya aina yoyote, basi pale ndo pakutiririsha dua zako. Yaani hii yenyewe ni zaidi ya Albadiri. Sasa mfano ukifika hapa unaweza ukasimama ukatia visomo vyako, ukaingiza hapo kisomo cha Ahlul Badri, ukaingiza kisomo kingine Taibal Asma'u, ukaingiza Jawshanul Kabiri, ukaingiza Jawshanus Saghiri. Sawa, Jawshanul Kabiri na kuna Jawshanus Saghiri, Wasilatu Shafi, naduuka la nad'u siwaka ilahana. Basi pale sa'altuka ya Rabbi, basi unaweza ukafika hapo ukaingiza visomo vyako ukafanya mambo yako, ukafanya mambo yako. Basi ndugu yangu, ukishamaliza pale unaendelea na ile Allah ya pili sasa. Yaani usigusanishe zile aya, usizisome moja kwa moja. Yaani mithla ma utiya rasulullah, unasimama hapo tawassal sasa mambo yako yote unayotaka. Pita dia zako, tawasuli, muasharati, nini zote pita unavyoweza. Alafu utakuja kwanza Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu. Kishamaliza hii, kuna dua yake maalumu ya kusoma. Kuna dua yake man dha alladhi da'aka falam tujibhu, man alladhi sa'alaka falam tu'ti. Ipo hiyo dua yake ya kusoma. Yani kuna kitabu maalum kimeandaa huu mpango wa kusoma. Hapo kwenye Allah hizo mbili ukiingiza visomo vyako, utaingiza visomo vyako unavyoweza pale, lakini kuna mpango mzima wa kuisoma hii, yani kuanzia mwanzo kuna nyuradi zake unaanza nazo mpaka unafika pale, na pale unaingiza khawasi zako, unaingiza dua zako, alafu unamaliza. Wallahi chochote utakachoomba utakipata kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina siri kubwa sana Suratul An'am. Kitabu chake kipo, ukihitaji basi nitafute katika namba zangu za WhatsApp 0688 35 81 73 au 06 58 31 79 74. Hizo namba zote ziko katika WhatsApp, na hapo ukiangalia kwenye account utaona namba zangu. Unaweza ukanunua kitabu hiko, inshallah kitakusaidia, hutapoteza pesa, kitakusaidia sana, kwa sababu ni vitu ambavyo ni adimu sana kupatikana, lakini ni vitu vizito sana na kuweza kuvieleza katika jamii kama hivi inshallah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.